Tumsaidie. Sekondari wakiungana na bodi ya shule. Karibu.
Kijana wetu Konki, hakuna anayejua kesho angekuwa nani. Hakuna. Tumezima ndoto zake. Kidato cha nne. Inasikitisha. Ninyi nyote ni mashahidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maelekezo. Katoa maelekezo kwa katibu tawala wa mkoa, lakini pia ametoa maelekezo kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba yeyote aliyehusika na hili tukio apatikane na hatua za kisheria zichukuliwe. Nadhani taarifa mnazo, wako ambao tayari wameshakamatwa, lakini bado taratibu zinaendelea. Na mkuu wa mkoa ameyapata haya akiwa nje ya mkoa na ametoa maelekezo akiwa nje ya mkoa kuonyesha ni namna gani ameguswa na hili tukio ambalo sio jema, sio kwa Wanakashi tu, sio kwa mkoa wa Manyara tu, ni kwa taifa zima. Niwaombe wafiwa wote tuwe watulivu, tuendelee kuwa na amani, tusishikane uchawi. Kijana wetu ameshatangulia mbele za haki. Kwa wote ambao mmesikiliza mtumishi wakati akitoa neno lake hapa, twendeni kwa umoja wetu tukalitafakari hilo neno. Hakunyoka moja kwa moja, lakini katumia fasihi ya hali ya juu ili kuwasilisha ujumbe kwetu sisi tulioko hapa, tuenende katika misingi ipi inayotakiwa.
Mimi kwa majina naitwa Haima Eto Konki.
Ni nani kwenye familia?
Huyu ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu, ni mzaliwa wa mwisho katika familia ya watoto wanane.
Kama familia mmetoa kauli kwamba serikali ifuatilie jambo hili kwa kina ili kuwabaini wale wote. Pengine una lipi la kuiambia serikali lakini pia jamii hususan ukiangalia na tukio ambalo limetokea?
Kwa kweli tukio hili tunaiachia serikali ifanye kazi yake, kwa sababu tungependa jambo hili liwe wazi ili iwe fundisho kwa familia na maeneo mengine lisitokee tena. Pamoja na kuwa serikali imetoa ushirikiano, halmashauri wilaya ya Babati pamoja na ofisi ya elimu imetoa msaada kwetu, tumepokea kiasi cha ng'ombe moja pamoja na michele tumepokea kwa kweli. Tunawashukuru sana.
Yohana alikuwa ni mtu wa namna gani?
Yohana alikuwa ni mtoto mjasiriamali. Ukiangalia hii migomba iliyoko kana kwamba mashina mengi yeye amepanda kwa mikono yake, na alikuwa ni mjasiriamali mdogo mdogo, pamoja na kuwa alikuwa yuko shule lakini akijishughulisha na masuala mengine madogo ya uzalishaji na kuwasaidia wazazi wake.
Yeye alikuwa ni mzaliwa wa ngapi na kwenye familia?
Katika watoto wanane yeye ni mtoto wa mwisho.
Pengine umri wake sasa hivi ni
Umri wake amezaliwa 2006 mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 18.
Pengine kwa namna ambavyo tukio limetokea, walihisi kwamba amechukua hiyo tablet ambayo pengine tabia yake ikoje?
Hana tabia hiyo hapa nyumbani kabisa, na tunaamini hamna tabia hiyo, ni haikuwahi kutokea, na tunaamini mtoto wetu hajachukua chochote, na labda kwa sababu tu ni familia inaonekana ya kimaskini, labda ndio maana ametendewa tukio hili. Sisi tuna wasiwasi sana kwa sababu anaonekana ni familia ya kimaskini. Wale wenye uwezo pale darasani wameamua kumsingizia, kwa sababu taarifa za kipolisi sisi mpaka sasa hivi tunasikia tu hatuna.
Jana kwenye vyombo vya habari kuna taarifa tunaiona, sijui ni tunaambiwa ni nini tablet, lakini sisi kama familia hatujaambiwa ni kitu gani mpaka sasa, kwamba amechukua nini mpaka sasa.
Tunaambiwa chanzo ni mganga. Pengine mnaiambia nini serikali kuhusu kukamatwa kwa mtoto huyu?
Mganga sisi tunaamini kwanza tunailaumu uongozi wa shule pamoja na bodi, kwa sababu shule ina mlinzi, shule ina uongozi, shule ina matron, ina patron. Tukio hilo limefanyika usiku. Sasa sidhani kama tukio linaweza kufanyika usiku na wengine wasisikie. Kwa hiyo tunachukulia, tunaona kabisa kuna uzembe uliotokea shuleni. Na ili isitokee, naomba uongozi wa juu ngazi ufuatilie. Na sisi tunaamini haki itatendeka endapo misingi itafuatwa kisheria.
Tumeambiwa pia mmoja ya ambao wanashikiliwa kule ni ndugu yenu, kwa maana kwamba mtoto wa mjomba. Pengine kifamilia hili sasa mnakwenda kulimalizaje ama mnazungumziaje?
Hatuna nafasi ya kukaa na kulisikiliza kwa sasa, kwa sababu sisi tuna majonzi. Serikali kwanza ibaini waliofanya tukio. Mpaka sasa hivi serikali haijatoa tamko rasmi waliobaini ni nani na nani. Endapo serikali itabaini wenye tukio, waliofanya tukio ni fulani na fulani, hapo ndipo na sisi tutaisikiliza serikali ifuate mikondo yake, sheria zifuate mikondo yake.
Asante sana, pole sana.
Tunashukuru asante sana.
Asante. Kwa jina naitwa Karani Naamo. Hapa niko kwenye majonzi makubwa sana kwa kuondokewa na kijana wetu mpendwa. Hapa mimi ni kwa mjomba. Kwa kweli kila kitu ni ahadi ya Mungu. Sintasema zaidi, nasema hii ni ahadi ya Mungu alivyomwandikia. Yote tumshukuru Mungu.
Kwa haraka haraka, taarifa mlizopata akiwa shuleni, nini kilitokea?
Mimi kwa kweli ni kijana huyu anasoma na binti wangu yuko form 4 pale Kashi. Navyomsikia story yake ni mzuri, ni kijana ana kichwa safi, ni maendeleo yake ni mazuri, lakini tokeo lao, chanzo chao sitakuwa nimeelewa vizuri.
Poleni sana.
Asante sana.
Nini sasa una la kueleza walimu lakini pamoja na wazazi majumbani?
Mimi kwa pale shuleni nasema mlinzi ule wa darasani pale, ile shule ni bweni, kuna mlinzi analinda pale. Naona mlinzi hakututendea haki, kwa sababu tukio linatokea mpaka mtu anapelekwa kiwanjani huko, mlinzi alikuwa wapi? Kero yangu mimi ni kwa mlinzi, sio kwa wao walimu. Walimu wamemaliza kazi yao mchana, wako kwao. Ndio, asante sana.